Maandalizi ya kuapisha magavana 45 waliochaguliwa kote nchini yanazidi kushika kasi. Hii ni baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuchapisha rasmi majina ya magavana 45 waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu kwenye gazeti rasmi la serikali. Magavana hao wanatarajiwa kuapishwa Alhamisi wiki hii na kuanza rasmi kazi ya kuhudumia Wakenya majimboni. Kwa mfano, kaunti ya Kisii, kamati inayoandaa uapisho wa gavana katika kaunti hiyo imeanza maandalizi ya kumwapisha gavana wa pili wa kaunti ya Kisii ambaye ni Simba Arati na naibu wake Robert Monda. Arati ambaye ni mwanachama wa ODM alitangazwa mshindi wa kiti hicho cha ugavana baada ya kupata kura 270,928 na kumrithi gavana James Ongwae aliyemaliza muhula yake miwili.
Following the successful conclusion of the general elections and subsequent declaration of the governor-elect, and pursuant to the provisions of the assumption of office of the governor-elect 2019, I wish to brief the Kisii residents as follows. 1. That the assumption of office of the Governor Committee has been constituted to facilitate the handing over process and prepare the swearing in of the governor-elect and deputy governor-elect respectively.
Katika baraza la mawaziri, magavana 30 wapya watapata fursa ya kuwahudumia Wakenya majimboni, huku wengine 6 ambao walipoteza nafasi zao katika uchaguzi wa mwaka 2017 wakipata fursa nyingine ya kuwahudumia wakazi wa kaunti zao. Isitoshe, magavana 4 watahudumia Wakenya majimboni kwa mara ya pili. Magavana hao ni wakiwemo Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Wilbur Ottichilo wa Vihiga, Joseph Ole Lenku wa Kajiado na Stephen Sang wa Nandi. Haya yamejiri wakati chaguzi za ugavana zinatarajiwa kufanyika katika kaunti za Mombasa na Kakamega. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.